Yeah, nimewahi kuimba.
Kaimba cha hamu.
Kabla ya kufanya kazi na Menina, ushawahi kufanya kazi na msanii yoyote Bongo?
Yeah.
Unasahau.
Nimefanya na ALIKIBA, Ndombolo, nimefanya na Kayumba, wasanii wengi kwa kifupi.
Kama producer lakini.
Nafikiri kama producer. Yeah.
Ah, basi. Na hao ambao
Ndombolo umeiproduce,
Ndombolo nimeproduce.
Kuna wakati pia Swabri kama ulikuwa karibu na Rayvanny hivi, kuna kazi ambazo pengine ushatengeneza na Rayvanny?
Yeah, nafikiri zipo, nilitengeneza kazi na Rayvanny, lakini kwa kipindi ambacho natengeneza naye hizo kazi sikuwa na yani nafahamika kama ndo producer ambaye nimetengeneza kazi hizo. Nafikiri hata EP ya Macvoice kuna nyimbo baadhi nimetengeneza mule. Yeah.
Hatujaona sign yako kwenye nyimbo za Macvoice.
Sasa swala la saini ndo sijui niliongeleeje hapo, kwa sababu nilifanya naye hizo kazi, baadaye wakahitaji kwamba sisi katika lebo yetu tukifanya kazi katika sehemu nyingine lazima tuchukue project tuhamishe kwingine kwa sababu kwa ajili ya producer wetu kuja kufanya nini, kufanya final. Mimi sikukataa kwa sababu ni kawaida inakuwaga hivyo. Sikuambiwa chochote mpaka nyimbo zinakuja kutoka, sikuwa nimeona sign. Kwa hiyo nikaona sawa, kwa sababu kama nimefanya mimi nimefanya.
lakini ulilipwa fresh.
Kama itawezekana labda baadhi ya ngoma ambazo ulizifanya kwenye EP ya Macvoice ni zipi?
Umelipwa lakini au?
Ni mama mwenye nyumba na Siri.
Si.
Yeah.
Imeenda sana hii.
Amekutoa lakini jina lako.
Malipo yalikuwa fresh lakini.
Hapana.
Ulifanya for free, kishikaji ama kipigwa?
Sasa huoni kama wanaua kipaji chako ama jina lako haliwezi kukua kwa staili hiyo?
Yaani nilifanya nao kazi, si, alikuja studio nikatengeneza naye kazi, alikuja na Rayvanny tukatengeneza kazi. Baada ya pale nikawapatia demo. Kwa tulikuwa tumeongea kitu chochote kabla kuhusu malipo na nini, lakini inajulikana nilishawatajia kiasi changu ambacho nafanyia kazi. Ikawa hamna shida, nikaambiwa hamna shida, hamna tatizo lolote. Basi na mimi nikasubiria kama hamna tatizo lolote tutamaliza kazi. Lakini walivyohitaji project pia sikuwa na wasiwasi nao kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nishawahi kufanyaga nao kazi mwanzo, sikuwa na pressure nao, lakini ndio imetokea. Sikuwa na
Okay.
Na EP ishatoka, inaonekana kufanya vizuri na mpaka kwenye tuzo imemuingiza msanii, na wewe mpaka leo hujalipwa.
yeah. Yeah.
Haki yako vipi mpaka sasa hivi, au ndo tunasubiri?
Maana una deni unadai.
Si ni ndo niliambiwa nisubiri, kwa hiyo naendelea kusubiri.
Unadai. Wameambia usubiri muda gani au usubiri?
Subiri, haina muda, kwa hiyo naendelea kusubiri.
Hela heri hiyo.
Ushawahi kwenda kuonana na uongozi wa Next Level wenyewe ukawaambia hilo swala kabla ya leo kuamua kusema hivyo, dai haki yako, ama ukuwa
Hapana. Na Keituga nafikiri nyimbo zake za mwanzo zile ndo nilitengeneza mimi zote.
Ah.
Na mule saini zipo mule kwenye vibe. Yeah.
Sasa tuko vizuri eh?
Iri.
au ndo lile lile swadaka na yenyewe?
Bosi yako.
Menina ana shida nafikiri Menina ni bosi wangu. Yeah.
Kwa sasa hivi utakuwa unafanya kazi na Menina tu ama utakuwa unafanya kazi na wasanii wengine?
Menina ni boss.
Maana tumeona pia kuna kama mfano ALIKIBA, tunajua producer wake mkubwa ni Yogo, tunajua Diamond producer wake mkubwa ni S2Kizzy, tunajua Harmonize sijui akina B-Boy na wengine. Wewe utakuwa una stick na Menina mpaka pale ambapo Menina atakaposema kwamba unaweza kwenda na watu wengine, ama ni Menina ikitokea tu project ya Menina unafanya, kwa wengine utakuwa unaenda?
Of course Menina ni ndo niko naye, ndo nafanya naye kazi siku zote, lakini akitokea mtu mwingine kama anahitaji kufanya kazi na mimi, itabidi kwanza aweke mzigo mezani ndo tufanye kazi. Siwezi kukataa kufanya kazi, lakini ni kutokana na situation ambayo ipo, siwezi kuamini tena mtu mpaka aweke chongo mezani.
Mimi nataka kufahamu kutoka kwenye EP ambayo umeitengeneza, swali la Menina. Kwa nini ukutaka kumshirikisha mtu yoyote yani?
Nafikiri sio Tetema. Tetema sikufanya kitu chochote. Nyimbo niloanza mimi kuifanya ilikuwa ni Chombo.
Sure.
Chombo. Ya, nafikiri nilianza kuifanya hiyo studio. Baada ya hapo project ikatolewa, ikapelekwa huko inapopelekwa kama kawaida, na ilivyotoka pia ikawa vile vile. Ya.
Unafikiri kitu gani hasa ambacho wanakufanyia hivyo?
Wanakufanyia hivyo,
Ni kitu gani ambacho kinafelisha mpaka
wanachukua kwako demo ama nini, afu wanaendelea kufanya.
Siwezi kufahamu kwa sababu kila mtu ana akili yake. Katika akili yao wenyewe wanavyofikiria kutokuweka labda tagi, siwezi kujua ni kwa nini. Kwa hiyo kila mtu ana akili yake, siwezi kujua amewaza kitu gani. Mimi nachojuaga tu kwamba kipaji changu ni kikubwa na sikuwa nahitaji yani tabu na mtu, sikuwa nahitaji vurugu, kwa sababu unajua kama kipaji changu kipo, sikuwa nahitaji vita. Ni mtu ambaye napenda amani kuliko kitu chochote.
Tumalizie, Menina EP inapatikana wapi na wapi na wapi?